Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumuiya Muzdalifah Charitable Organization Zanzibar kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud wakikabidhi mishumaa inayotumika katika shughuli za uvuvi katika hafla fupi iliyofanyika katika kijiji cha Potoa. Mishumaa hiyo imetolewa na taasisi ya Al Ansar Foundation iliyopo nchini Uingereza. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Muzdalifah ndugu Faruk Hamad amesema licha ya kuwasaidia watoto yatima, wameona ipo haja wa kuiunga mkono serikali katika kuisaidia jamii kupitia nyanja mbalimbali ili kuondoa baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Lakini leo tumekuja kuwasaidia wavuvi. Sisi tunatizama jamii. Umezungumza mayatima na nini, mayatima ni jamii. Lakini wavuvi naye ni nini? Ni jamii. Leo nyinyi mkienda mkavua samaki, mtakwenda kuwauza, watoto watapata kusoma. Utamsomesha vipi mtoto? Sasa huna uwezo wa kununua hii taa ambayo inauza karibu 200,000. Lakini leo umeletewa ya bure. Hujaambiwa uchangie hapa. Sasa na sisi lazima tuishukuru kwanza serikali yetu tukufu kwamba na sisi kama taasisi inatutizama, na kwa sababu tunaunga rais wetu tukufu kwamba uchumi wa blue, na mazungumzo nadhani ilikuwa ni uchumi wa blue haya haya, lakini leo sisi tumekuwa tu wa mwanzo kufanya nini? Kuja kuunga mkono, kutekeleza tena kwa vitendo. Mheshimiwa, leo tunatoa mashini hizi, mishumaa hii kama alivyosema ni mishumaa 50 ambao watapewa wavuvi 50, na hizi kubwa watapewa wale ambao wana mashini zile boti kubwa zile za uvuvi ndio watapewa hizi.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ametoa shukrani zake kwa jumuiya hiyo kwa kuisaidia serikali kupitia uchumi wa blue.
Kwa hiyo kwa siku ya leo wenzetu wa Muzdalifah kwa kushirikiana na Ansar ya Uingereza, zote ni asasi za kiraia, wamekuja kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wamekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kutekeleza dhana ya uchumi wa blue. Nao tunawashukuru na kuwapongeza sana. Hongereni sana kwa kweli. Sisi wa mkoa wa Kaskazini Unguja tunawaahidi tutaendelea kufanya kazi nanyi ili tuhakikishe kwamba dhana ya uchumi wa blue inafahamika zaidi na kila mwananchi ananufaika nayo kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa wakati huu wa mpito ambapo vyombo tulivyo navyo ndiyo hivi, msaada huu bado unatija na manufaa makubwa kwenu. Kautumieni vizuri. Hiyo ndiyo rai yangu. Kautumieni vizuri, na nitoe wito kwenu muende mukavitunze vifaa hivi. Tutakapovitunza vifaa hivi, tutawapa moyo wenzetu na wengine ambao hawapo hapa leo waweze kutusaidia vitu vingine zaidi vitakavyotuwezesha kufanya vyema kwenye shughuli zetu za kila siku.
Naye mwakilishi wa taasisi ya Al Ansar Unguja ndugu Haji Juma Haji amesema kuwa lengo hasa ni kuwaunga mkono wavuvi hao na kuahidi kuwa huo ni mradi endelevu.
Wavuvi wa eneo hili watanufaika na taa hizi ili kuweza kuboresha uvuvi wao, na lengo hasa ni katika kuunga mkono juhudi za kukuza uchumi wa blue ama uchumi wa bahari. Kwa hiyo taasisi ya Al Ansar Foundation yenye makao makuu yake nchini Uingereza, kwenye mji wa London, tumejaribu kuwasiliana nao na kuwaandikia proposal ama mradi, pendekezo la mradi, na wamelikubali na wamesema kwa hatua ya mwanzo wanaanza kuona na zile feedback, mrejesho wa wavuvi hawa. Kama hali itakuwa ni nzuri na ni msaada umepatikana kupitia mradi huu, utakuwa ni mradi endelevu kwa kila baada ya muda Kuweza kuleta kile kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya kuwapa nguvu wavuvi waweze kufanikisha harakati zao na waweze kukuza uchumi unaotokana na bahari.
Mishumaa 50 imegaiwa kwa wavuvi wa shehia tatu ni Mwange, Pita na Zako na Potoa.
Pokea vizuri taa kwa sababu zinasaidia, tunasumbuka siku za upepo baharini. Takarabai za kizamani huwa zinazimika zimika, lakini kupata tunashukuru alhamdulillah. Kwa hiyo tutazishughulikia vizuri, tutazitunza, naamini hilo inshallah.
Wastani wa uvuvi ukoje?
Wastani wa uvuvi bwana mgumu kutokana na taa zetu inakuwa dhaifu na zinazimika siku za upepo mwingi. Unajua hali ya hewa huwezi kuongoza ikawa nzuri siku zote, lakini tunashukuru kwa hizi zinastahimili upepo, kwa tumefarijika vizuri sana.
Kwa siku nyingine inategemea mwenye Mungu riziki anayotuandikia. Siku nyingine unapata ndoo 150, siku nyingine 200, siku nyingine 30, 40.
Mnatumia taa gani?
Tunatumia taa hizi za generator na mishumaa, wakati mwingine na karabai.
Kupata hizi mmepokeaje?
Hizi tunashukuru sana kwamba zitatusaidia zaidi na tunaweza tukafanikiwa zaidi katika uvuvi wetu.
Sasa nije na changamoto kuu. Mheshimiwa, kama unavyoona changamoto inayotupata hii barabara iliyokuleta kwa kusuasua, we mwenyewe unajua kwamba mabonde na milima inakusumbua, pamoja na hao wageni wako rasmi waliokuja hapa. Tunahitaji serikali kuu yako ya mkoa pamoja na shirika hili la Muzdalifah mshirikiane, tuikute hii barabara imetufikisha katika hata kiwango cha fusi. Vile vile kama utaruhusika kwenda kuichungulia diku ambalo tunashushia mitego na kuipandisha juu, inatugharimu mno, kwani huchanika na hatimaye kukutwa na kosti na kushona, vile vile huwa inatupa tabu. Kwa hiyo tunapenda kwamba vile vile tungalitengezewa tukafanyiwa daraja ambazo zitakazokuwa zinaruhusu kushusha nyavu na kupandisha kwa urahisi zaidi.
Munira Abubakar, Muzdalifah Charitable Organization, Zanzibar.